Viongozi wa Simba wako serious kabisa na kusajili nini?
Wako serious? Wanasajili wachezaji.
Tukao sajili mchezaji aje kusaidia. Sasa kama unaendelea kuongeza tena wagonjwa, yaani uko na wagonjwa afu unaongeza wagonjwa. Uone kama kuna shida.
Wale ni wagonjwa.
Sasa kama wale ushushwa hapa juzi si mgonjwa ile. Wewe hujui kama anaumwa ile. Hivi kabisa kama katika akili tu ya kawaida. Mimi bwana, mimi nikizungumzaga kuna watu sio wanielewi sijui. Mimi nikisema wafagie pale manake nahakikisha kwamba wafagie wote waondoe. Yaani kinachofanyika pale sasa hivi Simba kuna kitu kimoja kwamba wenyewe wanasema kwamba sasa hivi wanavuna pesa. Hata kwenye usajili mdogo bado wanaendelea kuvuna pesa. Unamwenda kumwacha sio Okelo sio. Siko timamu yule. Physical anafanya kazi vizuri. Tumemwona pale Yanga anafanya kazi vizuri. Na sisi ndo tumeenda kumapproach wa kwanza. Lakini tumemwacha. Sio na vizuri sijui. Unajua ni kwa nini tumemwacha? Kwa sababu yule yuko timamu, anafanya kazi vizuri. Ukifika pale kwake na staili yako ya na milioni 400 nitakupa milioni 200, 200 naweka mimi na mwenzangu nyumbani kule, afu tuna jamaa zangu tuko kama sita kwenye hili dili. Kwa hiyo ukichukua 200, 200 tukichukua sita tunaenda kugawana hii, tuende pale Simba kacheze, unampata mchezaji huyo? Utampata mchezaji?
Huwezi kumpata.
Lakini sasa kama utakwenda pale ukaenda kuta kuna mchezaji limekaa, lilikuwa limevunjika vunjika tuko, limekaa kaa tu, halina mwelekeo, chenye timu yake ishavunjwa mkataba, sajabu alishaambiwa kabisa bwana wewe kutokana kwamba na jinsi ulivyoumia wewe hauwezi kurudi kwenye ubora wako, kwa hiyo sisi hatukuhitaji tena, ondoka. Alafu wewe unakuja unalikuta limekaa kaa tu pa pa pa, hana hili wala lile. Unaambia bwana sikiliza bwana, hapa kuna milioni 200. Hii milioni 200 chukua 50, sisi tutakachukua 150, wewe wenzetu kule ukabahatishe. Inawezekana mambo yako mambo kama mazuri ukacheza pale. Umpate mchezaji wa namna hiyo? Si unamchukua tu kirahisi unakuja naye tu nyumbani. Ndio sajili ambao unasajili aina Simba. Unajua ukiniambia ati mimi kuna kauli moja wanasema eti usajili kamari. Jana nilikuwa namsikiza kijana mmoja yule wenyewe anamuita mkongwe. Yaani mimi katika ile redio mimi nilikuwa namwambia hata Alikiba aje aniajiri mimi nikachambue tu pale.
Bwana.
Anakula mamilioni ya bure tu ile. Hamna kitu kichwani. Yule sijui Jeffrey yule. Hamna kitu kichwani.
Chambuzi mahiri yule.
Hamna kitu kichwani, sikize mimi ndo nakwambia. Yaani huwezi kuwa mchambuzi professional. Kile kinachoendelea pale Simba, usimame kwenye media, sijui kwenye station yako eti pale, uanze kusema eti hiki kimefanyika Yanga. Yaani watu wanafanya makosa kwenda kuchukua mchezaji ambaye alikuwa kule kwao alikuwa anacheza panga pangua ni start. Sawa? Lakini kaumia, baadaye unaambia kapona, kavunjua mkataba. Yaani watu, hebu tafakari kwa makini, watu wamemuuguza. Kapona kibado kavunjua mkataba. Watu wamemlipa mela chungu nzima, bwana nenda. Wewe unafikiri wamuona nini pale? Alafu unaambiwa kwamba hawa viongozi wamekosea na hakufanya kwa huyu, walifanya mpaka kwa nani huyu Bajabiri. Si tunaona si vizuri sijui. Wewe unasimama unasema hapana. Hiyo inafanyikaga. Yaani Simba sasa hivi inahitaji mchezaji wa kwenda kuikomboa. Viongozi wanaenda kuchukua jitu ambalo lina majeraha wanaleta kwenye timu, wakati sasa hivi tumeshapoteza mechi tatu. Tumebakisha mechi tatu tu ambao tunahitaji tutafute wachezaji ambao watakuja kuipambania kuhakikisha kwamba katika mechi tatu angalau tunapata pointi 9. Unakwenda kuchukua majeruhi. Alafu wewe mchambuzi unakuja unasimama na akili zako timamu unasema kwamba Simba wanatoa hajakosea, kwa sahihi kabisa. Alafu uje kuniambia mchambuzi mahiri yule. Mimi nakwambia kweli, Alikiba ningenitafuta mimi ningeenda pale ningeenda kumsaidia kwenye redio yake.
Bwana wewe.
Wallahi nakwambia kweli. Yaani unajua kuna wakati mwingine unapokuwa mchambuzi unatakiwa usimame kwenye status. Mimi nimeona wale kina Jumaa wale. Wale ni Simba wale, si wachambuzi pale. Lakini wamefika zake sasa wameanza kuona kwamba hapana. Hii kusema tunaibeba Simba wakati tunaumia mioyoni sio kweli.
Wamestuka.
Na ndio maana na wao wanaona kwamba pale kuna tatizo, kwamba watu wafyekwe. Waende. Mwingine anakuja kwambia kwa hamna pale, hakuna problem, unajua kwa sababu yule mwekezaji amechelewa kutoa pesa.
Sasa kama mwekezaji kwamba wenzake msimu ujao budget inapangwa msimu huu tayari kwamba fedha za kutoka bwana, wewe nenda kafuatilia mchezaji fulani, nenda kafuatilia mchezaji fulani, lakini tunapata saini yake. Si ndio fiti na mpira? Yeye hawezi, anasubiria mpaka kwanza dirisha lifunguliwe, tunaelekea karibia na mwisho ndo anatoa zake fedha. Huyo mwekezaji anafaa kuwepo kwenye klabu? Maanake naye anachangia kuihujumu Simba. Unatoaje fedha mwisho nani? Yaani maka anakuambia tunaenda kuongea na kwa sababu tajiri alikuwa hajatoa pesa. Sasa unajua tunaenda tunaongelea maneno matupu, tajiri akija kutoa pesa kuta mwenzetu wameshamwahi. Sasa wewe ni tajiri. Anakaa anafanya nini kwenye klabu? Sasa leo hii unaambiwa Simba hii tulikuwa na break muda mrefu karibia mwezi mzima. Sawa? Yaani usifanye mazungumzo na wachezaji kuwashusha kwa haraka. Wakatua ili kusudi baada hii break kuisha tunaingia kwenye mashindano tukiwa na wachezaji wameshakuwa complete, ili wakatusaidia angalau katika hizi mechi nne angalau tuweze kupambana. Wewe leo mechi zinaendelea kupita, tunaendelea kufungwa, wewe unasema nashusha vyuma, vyuma hivi vya kusaidia nini sasa wakati utoka upo kwenye mashindano? Yaani mpaka sasa hivi kwamba Simba kutokana na mahitaji kwa kwamba kweli kabisa useme pale kuna viongozi wana akili eti mpaka sasa hivi tunaendelea kusajili, msio na wasiwasi. Unasajili waje kusaidia kwenye nini? Angalia wenzako kwenye mahitaji. Tena nilikuwa na mahitaji machache tu. Wameingiza wachezaji wa kigeni wawili tu. Na walivyoingiza kwenye mechi zote za kimataifa wanacheza sasa hivi. Kwenye ligi bado pia wanacheza. Sisi tunaona vizuri, kwenye ligi wameingia, amepiga tayari goli ngapi? 3 na assist 1. Sisi tuliwasajili mpaka sasa, na sisi tulikuwa tuna mahitaji mpaka sasa hivi. Kuna hata mmoja ambaye umemwona kaingia akacheza. Tunachezea ile yetu ya kizamani akina Kibu, mtu akamwambia Kibu kashuka lini alipanda. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna vitu jamani lazima tuwe serious. Shehe, sisi hatuna viongozi, hamna wachezaji, afu mbaya zaidi pia na kocha pia hatuna vile vile.
Kocha hamna?
Wallahi nakwambia kweli.
Huyu Beka sio kocha.
Hivi nikuulize kitu. Wewe ulimuona juzi Mpanzu alivyokuwa anacheza?
Katika mechi gani?
Ile mechi ya kimataifa. Kile kiwango cha kumaliza mechi.
Itakiwa afanyie hesabu.
Sasa hebu jiulize kitu kimoja. Mchezaji anakimbia na mpira kwa sababu ile beki alikuja baadaye akagundua, akasema mchezaji akagundua kwamba huyu akili hana. Kwamba pamoja ni winga huyu lakini akili hana. Kwa hiyo yule mchezaji alichokuwa anakifanya anamwacha Mpanzu akichukua mpira akianza kukimbia, yeye anamhesabia step tu. Papo afu baadaye anakwenda na ala chini anaukomba mpira, Mpanzu anaruka zake juu, yeye anachukua mpira anageuka, Mpanzu kaenda peke yake, mtu aondoka zake. Na akafanya hivyo zaidi ya mara 7. Utasema na impact kwenye timu? Mimi siku zote nishakwambieni kwamba huyu uwezo wake wa kufikiri Mpanzu pale ndio mwisho. Na kama kuna mtu anategemea ati atakuja kuwa na kiwango, wallahi nakwambia kweli mpaka mbingu hii inaisha hawezi kuja na kiwango zaidi ya kile kiwango ambacho alikionyesha pale. Na kama Simba sisi tunategemea timu Mpanzu ipo siku atakuja kubeba Simba, wallahi tutasubiri mpaka dunia inaisha hii. Uwezo wake ndio ule. Ila yule alipata jina baada ya kuonekana anatakiwa Yanga, anatakiwa Simba, anatakiwa Yanga, anatakiwa Simba, akavuma.
Kwa hiyo alichokuonyesha mwanzo wakati mnamsajili ilikuwa ni nguvu ya soda.
Kiko wapi? Hebu niambie tangu alivyokuja ni kipi kikubwa alikifanya pale Simba ambacho kitakufanya kwamba wewe una kumbukumbu? Wewe nitajie kwamba kipi, kwamba niambie bwana tangu Mpanzu amefika pale Simba, maana Serengeti dirisha dogo. Alikuwa na goli ngapi? Alikuwa na assist ngapi? Amechangia pasi ngapi za mwisho labda kwa Simba pale kupata magoli? Mechi gani alizoziamua yeye kwamba kusema hii mechi ilikuwa ni tafu kwamba Mpanzu tunamkumbuka kwamba aliziamua? Mimi sijui kuna beti alikuwa na kiwango. Yaani sasa leo kuja kuna beti Kibu alikuwa na kiwango kipi? Mtu anamaliza ligi ana goli moja. Unasema alikuwa na mchango upi? Ana assist ngapi? Hana. Ana goli ngapi? Hana. Ana goli moja tu, hana cha assist. Unasema alikuwa na mchango upi? Kiungo mshambuliaji.
Zungumza Fadu kwamba ana mchezaji ambaye ni X factor. Mpaka sasa hivi na hajapatikana mchezaji yote ambaye yuko
Unamtoa wapi? Kwa nini unafikiri Fabio alikuwa mpumbavu kuondoka? Fabio aliona mbali. Na ndio maana unaona kwamba leo hii Sisi tunaenda kushusha wachezaji wa ujanja ujanja. Sawa? Yaani sisi tumekuwa kama wamachinga pale. Yaani wale viongozi wetu wamekuwa kama wamachinga. Wanapatanisha bei kwamba kiatu hiki bei gani 50,000 hiki, haiki 20,000, gecha 20,000 hiki. Kitadunda dunda tu hichi, ngoja nitavaa vaa tu hiki kitaenda kusaidia hiki cha shilingi 50,000 bei. Wakati bila kujua kumbe hiki cha shilingi 50,000 ndio bora. Wewe unasema ngoja nipe hiki cha shilingi 20,000 hiki inawezekana nikasogeza sogeza siku, kinaweza kikadumu labda hiki. Ndio kinachofanyika pale Simba sasa hivi. Sasa huwezi kuendesha usajili wa kubahatisha. Unajua timu yenye mipango ni kama vile unavyoona wale waliochukua ubingwa wale wa Misri.
Wale waliochukua ubingwa katika michuano.
Wakina Mayele hawa.
Na pia
Piramidi. Umeona nani yao, programu yao? Wameingia wamekuta pale kuna majiant wamekaa. Lakini kwa sababu nini wanataka? Wao hawakuja na maneno. Wao wamekuja na mfumo wa taaluma kwamba sasa ili mpira tuweze kuchukua ile klabu bingwa na tuweze kuchukua ligi hapa ndani, pamoja kwamba kuna majanti lazima tufanye nini? Tuwekeze. Kwa nini? Kwa sababu hawa ambao tunapambana nao wamewekeza. Tukisema tuajiri watu wenye propaganda maneno, sisi tutaendelea kuwa na maneno afu wao wataendelea kubeba tuna makombe. Wakaja na programu ya kuwekeza, kutafuta wachezaji ambao ni bora, kutia hela, matokeo yake wamebeba lile kombe kwa muda mfupi tu. Wameingia kwenye ligi ya kwao sasa hivi ni tishio kwa Al Ahly, ni tishio kwa Zamalek. Simba wewe huwezi kuja kuniambia tunataka kuchukua kombe la klabu bingwa kwa wachezaji wa kuokota okota kama hawa. Tuliitwa mwaka robo. Sasa hivi unaweza ukaja kuna sasa hivi nahisi naona dalili ya kwanza kuitana nani? Mwaka makundi.
Kama kundi.
Naiona hiyo dalili. Wallahi nakwambia kweli naiona hiyo dalili.
Kwamba ile jina likabadilika la mwaka robo ikaitwa
Kaja mwaka makundi. Kwa sababu viongozi hawako serious. Yaani kiongozi anaambiwa kwamba jamani wanachama na mashabiki wanalalamika. Kuna shida, nakwambia huyo alalamika nani? Mpe namba yangu ya simu. Wasikutume waambiwe wanipige wao wenyewe. Maana yake anachokitengeneza, anatengeneza kiburi kwamba wapumbavu wananifanya. Sasa hivi tunaitwa wanawake tu, kwamba wana Simba wote ni wanawake tu, sababu wanawake hawana sifa ya maamuzi. Lakini Wanyanga wanakwambia sisi wanaume, hata yule injinia leta upumbavu aone pale. Uone kama atakaa pale yeye na nani wake. Lakini nyinyi hamna maamuzi, nyinyi sasa na wanawake tu. Mnachoambia nyinyi mnacheka cheka tu, mnakuwa ya hivyo. Leo bwana kazungumza nakwambia yeye kashindwa kuelewa kwa nini, kwa sababu kwa nini yule msemaji amezungumza vile. Unajua watu wengi hawajui kwa nini msemaji kazungumza vile.
Kwamba wenye roho ngumu ndo waje.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua hata Mungu akiingilia kati hawezi kuinusuru ile Simba pale ilipo. Sasa unategemea kwamba msemaji atatuzungumza kitu gani? Akwambia njoo uwanjani kuna ushindi, wakati yeye mwenyewe anajua kinachoendelea pale ni kigumu, ushindi hakuna. Mwisho wa siku unakuja kumwambia usije Mbagala, usije si mwana mtoti. Sasa ili yote msiniwekee mipaka kuna nyumbani kwangu tukaanza kutafutana na mawe njiani, mwisho siku mkapasua gari langu bure na nani, mkaisaba mimi ndo naifelisha. Nawaambieni wazi, mwenye roho ngumu ndo aje uwanjani, asiyekuwa na roho ngumu akaanza kwa nyumba, jamani hii ndo Simba yenyewe ndo hii. Yaani kashindwa kusema jamani, hapa viongozi wote hawa wabovu, msitegemee mtapata Simba nzuri jamani.
Lakini ukiangalia katika usajili ambao umeufanya katika dirisha dogo hivi, wachezaji zaidi takriban 7 wanasajiliwa. Simba wamebomoa au wameboresha? Na je, kuna chochote kitu kitapatikana katika usajili huu?
Mimi naomba nikuulize kitu ili uweze kujua wamebomoa au wameboresha. Sisi tumecheza mechi ya kimataifa. Wamecheza wachezaji wangapi?
Katika leo usajiliwa? Pale nimeona Chama, nimeona Kibabage,
Hao sio wachezaji bwana wewe, Kibabage mchezaji bwana, Uchama mchezaji bwana. Nazungumzia wachezaji ambao walikuwa hawajulikani. Ndio wapi tunawaingiza. Chama si tunajua uwezo wake ni mdogo.
Kuna kipa. Na yule mwingine nimemsahau jina lake.
Aliingia dakika ngapi yule mwingine?
Kipindi cha pili.
Kwa nini aingie kipindi cha pili unafikiri? Unajua nikwambie kitu kimoja. Siku zote naambia watu quality ya mchezaji. Quality ya mchezaji Huwa haina ugeni. Yaani umemwona Bweri, umemwona yule nani
Ekuwa
Ekua, umeona wachezaji wale hawajawahi kucheza hata siku moja. Unaona akina Pacome sio kina, hawajawahi kucheza nao hata siku moja wale. Lakini mchezaji mwenye kiwango huwa anapewa maelekezo. Unajua mimi wasiamini kocha kama anafundisha mpira. Kocha huwa anaingiza mifumo. Anakuja bwana Bweri, umeiona hii timu jinsi ilivyo hii. Huko anatokea fulani, huko anatokea fulani, nyuma yake kuna kuzunguka ni hawa. Wewe ndio ukasema zako hapa. Sisi sifa yetu kubwa tunacheza hivi. Na mfumo unakwenda kuutumia uwanjani, natumia mfumo huu. Sisi tunaelewana si vizuri si? Nenda kafanye kazi, napiga 3 5 3. Ndio mfumo mbona unataka kuzunguka wewe. Nenda kafanya kazi. Anakwenda uwanjani kwenda kufanya kazi. Akifika anajua kabisa kwamba mimi mikimbio yangu ni hii, sifa yangu kubwa mimi ni kufunga. Huyu mwingine ashajua kabisa kwamba mimi inabidi nitanue uwanja, wakati huu forward back akitanua hivi mimi naingia zangu ndani, kwa sababu ndo lugha ya mpira ni moja blaza. Lakini sasa ukienda kuchukua chezaji la kubahatisha, lazima lisijue kwamba huyu mwenzangu anatanua uwanja mimi niingie ndani, au mwenzangu anaingia ndani mimi nitanue uwanja. Hawezi kujua hivyo vitu kwa sababu ni wa kubahatisha. Hajazoea kuvifanya vile vitu. Lakini Bweri ameshazoea kuvifanya, anajua kabisa kwamba huyu anakuja na mpira hivi, mimi kimbio yangu lazima nikimbie hivi, kwa sababu ndio sifa yake kubwa. Na mfumo tunaocheza huu ni wa 3-4-3. Ni lazima atakapokuwa anataka kushambulia lazima huyu ataingia ndani, huyu ataingia ndani, huyu atatanua. Hapa mimi nafanya mimi naingia zangu hapa. Anafanikiwa blaza. Sasa unapokuja kusema eti unajua hawajaelewana ndio maana tunataka tumeke kipindi cha pili kidogo, haiwezekani blaza kitu hicho.
Tuangalie Young Africans Jumamosi tarehe 31 anaenda kukutana na kurudiana tena na Al Ahly. Wamefungwa goli 2 ugenini, lakini wao wana matumaini kwambia tunaenda kubadilisha matokeo na kupata pointi 3. Unaona likifanyika hili?
Sasa na mimi nataka nikwambie kidogo, kuna mmoja alivyopita akawa anasema kwamba Yanga hawakuzidiwa kwenye mbinu. Yanga walizidiwa kwenye mbinu. Inawezekana kuangalia vizuri ile mpira.
Yanga alizidiwa kwenye
Alizidiwa kwenye mbinu. Approach ya kwanza aliingia nao Yanga ya kwenda na mabeki watatu iliwapa tabu sana Al Ahly. Alafu sasa Yanga akawa anakuwa anashambulia. Unaona alikuwa anapeleka mashambulizi alikule golini kwao kule Lale. Alikuwa akienda Yanga unaona kabisa kwamba kama kuna madhara. Yaani akishambulia Yanga unaona kama kuna madhara hivi anakwenda kuwakuta Al Ahly, lakini Al Ahly walikuwa akishambulia huoni madhara. Sisi tuko pamoja sio hapo.
Pamoja.
Ilipofika kipindi cha pili Yanga akanani kocha sasa pale ndipo alipokuja kuvuruga. Akaua mfumo wa beki watatu, akarudisha mfumo wa beki wawili, Jobu akampeka pembeni. Afu akaenda akaingiza abiria uwanjani. Sababu wale wakina Pacome mimi nawaita abiria hawakabi wale. Al Ahly wakaligundua hilo, yani kocha wa Al Ahly akaligundua hilo kwamba sasa mfumo huyu kocha ameua, ameingiza abiria uwanjani. Nilikuwa niko na jamaa wangu mmoja nimekaa naye wa Yanga, nikasema kwa mfumo huu ambao anakwenda nao mimi naona maafa kumkuta.
Kumekuta Yanga.
Akanambia hakuna. Nikamwambia mimi nisikilize, mimi huwa siangalii mpira kinafiki nafiki, mimi naangalia mpira kwa kujua distance moja baada nyingine, kila mchezaji anafanya zake nini. Yule kiungo mkabaji alomtoa pale katikati, sijui anakuja kumeta mdasi, ni uongo. Alafu unaona kule pembeni kule enda alimtoa nani, alimtoa nani ile kama sikasiri kwa sini mwenda nani yule
Alikuwepo Mwenda yule sababisha.
ndo alimtoa yule, ndo nani nafasi yake akaenda kuchukua nani Dickson Job kule. Sawa. Nikasema ile ni kosa kubwa kalifanya. Ukiachana ile goli la kichwa kipindi cha kwanza, Al Ahly ulikuoni wapi wanapatia goli. Ile ingewatengenezea mazingira kuwatengenezea pressure vile vile, Yanga ongeza kuvuna chochote kule.
Kipindi cha pili wakaingiza abiria uwanjani. Ndio Al Ahly sasa kocha wa Al Ahly akagundua kwamba kuna abiria wameingia uwanjani. Huyu bwana kavunja mwenyewe ngome. Sababu wale maana yule kocha wa Al Ahly alikuwa anafikiria namna gani kuweza kuivunja ile ngome ili aweze kupata magoli kirahisi. Akawa anashindwa. Sasa akaja akagundua kwamba kocha wa Yanga kaivunja mwenyewe ngome. Ndio maana ukonaona zama ile. Na kama zingeongezwa dakika zingine hata 5 tu mbele,
Yanga angefunga goli ya tatu Simba.
chuma ya tatu nilikuwa naiona. Chuma ya tatu nilikuwa naiona. Kwa hiyo hata hapa atapokuja akiweka ule mfumo wa kipindi cha pili, amini na kuambia anaweza akazidondosha hapa hizo alama. Lakini akiweka mfumo wake ule afu akawa anashambulia katika staili ile, Yanga mimi namuona kupata pointi zake kuzikusanya akaondoka nazo. Kwa hiyo nakwambia
Tumalize. Kwenye mitandao anazungumzwa sana huyu mshambuliaji wa Young Africans mpya Depu. Wewe kwa upande wako unamuonaje? Ni mchezaji ambaye yuko vizuri ama pengine amekutana na timu ambazo huenda ni mchekea ndio maana anaweza kupata nafasi ya kufunga?
mimi niliwaambia kitu kimoja hapo nyuma kidogo. Katika tena wote wachezaji hao wawili mpaka yule mwingine nani yule Sekero, si Sekero yule.
Oh, nani?
Okero yule.
Okay.
Niliwaambia sasa, nikasema kwa ligi ya Tanzania hii yenye mabeki wasiotumia akili, hawa wachezaji watasumbua sana. Lakini kimataifa sioni kama wachezaji wanaweza kusumbua. Ila kwa hawa mabeki wetu wasiotumia akili wa nchi hii katika hii ligi ya kwetu sisi, yule Okero na mwenzake yule si watasumbua sana sana. Yaani tutegemea sana penalty nyingi, tegemea sana magoli mengi. Lakini kimataifa, kwa sababu hata juzi uliona alivyoingia pale na Al Ahly. Wewe ulimuona yule Fuadi.
Sijaona makeke yake.
Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kule kuna mabeki wenye akili. Ndio maana wewe ulikuwa huwezi kumuona kule. Lakini kwenye ligi ya kwetu utamuona kwa sababu aina ya mabeki wetu ni wa makosa makosa mara kwa mara mengi. Hata watandika sana tumbona yule kwenye ligi ya kwetu sisi, kwa sababu hii atatandika sana, ila atapokuwa anakutana na mechi tafu huwezi kumuona. Ukija kukutana na mechi rahisi utaona tu anaziweka tu. Lakini kuniambia kwamba eti ni Mayele mwingine sio kweli. Mchezaji ambaye amekwenda huko amefeli, alafu kuja hapo useme kwamba atakuwa ni Mayele mwingine, hapana, hawezi kuwa Mayele mwingine.
Bwana, umemsikia msemaji wa Simba alichokizungumza jana katika hamasa. Anasema mchezo wa leo ambao mnaenda kukutana na Mashujaa ndio utakwenda kutoa matokeo ya kwamba mnaenda kukutana nao vipi wakina wale wa Tunisia.
Yeye anaweza akawa anazungumza kama msemaji, lakini mechi za ligi ni tofauti na mechi za kimataifa. Yanga amempiga mtu goli 6 hapa, sio watu wameondoka na hamasa zote. Kaenda kufanywa nini kule? Yaani usije ukachukulia kabisa kwamba eti ligi ya Tanzania ukataka kuweka na mfumo wa hayo makombe ya klabu bingwa, ni vitu vitu tofauti. Yaani unaweza ukampiga mtu hata 10. Yanga walisha kupiga mtu 7, akaja akapiga mtu 6, akapiga si mtu 5, akapiga mtu si 4, akaja akapiga mtu 3. Wakatakiwa watafute pointi moja tu wakashindwa kuipata, wakabakia nyumbani. Huku kwenye ligi kwenye waliwe kumpiga mtu 7 tena mfululizo ni hizo. Ya atakwenda kwamba kwa anapiga mfululizo mfululizo. Ilivyokuja kufika mechi ya kimataifa wanatakiwa watafute pointi moja tu, walishindwa kuipata tena wako nyumbani. Wakashindwa. Sasa kuna vitu kwamba lazima kwamba ukae uviangalie. Hatuwezi kuwa tunaishi katika mfumo kwamba eti utaka kuchukua mfumo wa ligi ufanishe na kule kimataifa kuna watu wana akili. Na ndio maana unakuta kwamba kwa mfano kama safarini watu wamestaajabika kuona kwamba hawa nani Azam wako wanaenda kwenye nani kwenye makundi, wameona wale nani wako Singida kwenye makundi. Hii ni style, watu wanastaajabika, wanaona inakuwaje timu zote ziwepo zake huku kweli jamani? Kwa sababu ilikuwa kwamba sisi kazi yetu ni moja tu, kwamba wewe ukienda kuwa unapigwa unarudi, unachapwa unarudi. Bado sisi hatuna huo mpira wa kukua hivyo, kwa sababu haina mpira wetu, wawekezaji wetu ni wajanja wajanja.
Yaani wanazungumza mdomoni, lakini kwenye mioyo yao hawako tayari kuwekeza kwenye mpira ili tubebe yale makombe. Kwa hatuwezi kufika tunapotakiwa kwamba kufika. Ila sikiza kauli yangu vizuri. Injinia namuona anaweza akafika.
Anakafika.
Namuona hapo kwamba anaweza akafika. Narudia tena kauli, hata nikiwa nimekufa. Kama atakuwa yuko hai na bado yuko pale Yanga, namuona kwamba anaweza akafika kwenye klabu bingwa kombe la safari.
Mpaka sasa hivi hatujaona uwanja ukianza unavyosema hivi.
Mashabiki hawafikiri sana uwanja. Mashabiki sasa hivi wanachokiwaza, wanataka kuona injinia kwenye klabu bingwa anawafikisha wapi. Hata sisi Simba uwanja si tunao. Tumefika wapi? Hivi sasa hivi sisi wana Simba tunalia na uwanja. Kinachotuliza ni nini? Sasa kama utakuwa na uwanja afu matokeo huna, kuna faida gani? Kuna nani wale laana sisi wako na uwanja mzuri tena wa kisasa. Wako wapi kwenye ligi? Issue sio uwanja brother. Issue ni matokeo. Tunafanya nini tupate matokeo? Sio nini tunafanya tuweze kupata matokeo? Kwa kuna vitu kwamba lazima kwanza uviangalie hapo. Sasa hivi yule anachokiangalia wanayanga wote wamefocus sehemu hii. Tunamtoaje huyu tufike kwenye robo finali? Lakini tukifika robo finali tunatokaje pale kwenda nusu finali? Alafu uje uambie masuala ya uwanja. Sasa nakuuliza na wewe uwanja sio nao, haya umekufasaidia nini uwanja wako?
Bora mimi kufikia hapa nikushukuru sana.
Anashukuru sana.